President Uhuru Kenyatta. Welcome to the program. Tanzania's President John Pombe Magufuli was sworn in this morning in Dodoma. Magufuli promised to work hard to implement the pledges he made during the campaign. This is his second and final 5-year term in office. He took oath of office along with the East African nation's first female vice president, Samia Suluhu Hassan. The ceremony took place despite continuing disputes over the October 25th election.
John Pombe Joseph Magufuli, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Samia Suluhu Hassan, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu ya makamu wa rais, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri.
Narudia kuwashukuru na kuwapongeza sana Watanzania kwa kuonyesha utulivu mkubwa katika kipindi chote cha uchaguzi. Kama mjuavyo, kwenye baadhi ya nchi uchaguzi umekuwa chanzo cha uhasama, migogoro na vita. Sisi Watanzania kwa mara nyingine tumevuka mtihani huo salama, na hivyo kuthibitisha ulimwengu kuwa sisi Watanzania ni wapenda amani na tumekomaa kidemokrasia. Na hii ni ishara nyingine, ndugu zangu, kwamba Mwenyezi Mungu analipenda sana taifa letu. Tangu tumepata uhuru mwaka 1961 tumepita kwenye mitihani mingi, lakini mara zote Mwenyezi Mungu ametuvusha salama. Hivi karibuni tu Mwenyezi Mungu ametuvusha kwenye mtihani mkubwa wa ugonjwa wa korona. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mpaka sasa ugonjwa huu ni tishio duniani, lakini Mwenyezi Mungu ametukinga na ugonjwa huo. Ndugu zangu wa Tanzania, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maajabu anayoyafanyia taifa letu.
And away from that, it is a nail-biting presidential race in the United States of America between incumbent President